Leo hii tuko pamoja kwenye ziara na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum anayesimamia masuala ya jinsia na wanawake. Naibu Katibu Mkuu leo amefanya ziara hii kwa ajili ya kupitia vikundi vya wanawake ambao walipata mkopo kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Wanawake au tunaita WDF. Moja ya majukumu ya wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ni kusimamia masuala ya jinsia na uwezeshaji wa wanawake. Katika kipengele cha uwezeshaji wa wanawake, tunaona jinsi ambavyo wizara imewezesha wanawake kujikwamua kiuchumi kwa kupitia mikopo mbalimbali. Ndio maana leo hii tunaona Mheshimiwa Katibu Mkuu ameweza kupita katika vikundi hivi kwa ajili ya kuwatia moyo, lakini pia kwa ajili ya kuwakumbusha vitu mbalimbali ambavyo wanatakiwa kufanya kama wanawake katika kujikwamua kiuchumi.
Tumejionea mambo makubwa sana. Tumekuta wanawake wengi wanufaika na mfuko huu wa wanawake kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wamesimamisha viwanda. Kikubwa kilichotuleta huku ni kuja kuwatia moyo wanawake wenzetu kupitia wizara kwamba waendelee kusimama, serikali iko pamoja na wao. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pamoja na wao, ndio maana alitoa hiyo pesa kwa ajili yao. Kikubwa ambacho nimeweza kuhamasisha waweze kurudisha hii mikopo ambayo wameichukua ili tuweze kuhamasisha kina mama wengine waweze kupata mikopo. Kwa hiyo tumewaomba sana na wamekiri kwamba wanafanya biashara nzuri na wanapata faida nzuri na wamekiri kwamba wako pamoja na wizara, hawatakaa kuiangusha, wataweza kurudisha marejesho ili wanawake wengine waweze kupata. Tuna 10% pia, ambao 10% wanawake wanapata 4%, vijana wanapata 4%, walemavu wanapata 2%. Bado serikali inazidi kutoa wigo mpana wa kina mama kuweza kupata nafasi hii. Kuna vijana juzi, serikali pia imezindua vitambulisho vya machinga. Manake bado ni mianya ya vijana ambao pia hiyo haichagui kwamba ni mtoto wa kike, wa kiume, ni mama, ni mzee. Yeyote ambaye ana uwezo wa kwenda anafanya biashara, mkopo unakuja ataupata. Kwa hiyo serikali inazidi kutanua mianya mingi kwa kuhakikisha watu wengi, wananchi wengi, wanawake, vijana wenye uwezo wa kufanya biashara wanaweza wakapita engo yote ile na wakapata biashara, wakafanikiwa, wakapata pesa na hatimaye wakafanya shughuli zao. Waache hofu, waache woga. Kwa mfano huyu dada tuliyemkuta kwenye hiki kiwanda cha anayesaga hizi chupa. Kuna neno moja ameongea kubwa sana kwamba mwanamke ukiwa na lengo la kufanya jambo lako unaweza, acha kuogopa. Wizara pia ina idara ambayo inatoa elimu kwamba wanawake usiogope. Ukiona unaogopa, hujui namna ya kupata mikopo hii, namna ya kujiendesha, nenda wizarani. Njoo wizarani, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tuna idara, vitengo ambavyo vinatoa huduma ya elimu, namna ya kupata hiyo mikopo na namna ya kuendesha shughuli zao. Kwa hiyo tunachoomba wanawake watembee na ndoto zao. Labda neno la mwisho bila kusahau, kwa sababu tuko kwenye nyakati za tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, niungane na viongozi wenzangu kuhamasisha akina mama. Kama unahisi unawiwa kwenda kugombea, chukua fomu, kagombee, tuweze kupata wanawake wengi zaidi viongozi na tuweze kupata viongozi wengi wanawake, tupate watu wa kutusemea. Hii 50-50 tunayoongea bila kuchukua fomu na kujitokeza kwenda kugombea hatuwezi kuipata. Kwa hiyo mpaka wanawake tusimame, tugombee. Kama uwezo huna kugombea, unaona kuna mwenzako, rafiki yako wa karibu ana uwezo huo, mshawishi, msimamie, msindikize aweze kupata nafasi hiyo, na baadaye tupate wasemaji wazuri serikalini ambao tutaweza kutusemea na wanawake tuweze kusonga mbele.
Baada ya kupata mkopo ambao aliniwezesha wizara, nikafanikiwa kuongeza na ili banda lingine la pili. Kwa hiyo sasa nikawa na kuku 4,000. Kwa sababu nilikuwa na kuku 2,000, kwa hiyo sasa hivi na kuku 4,000. Na wizara ndio imeniwezesha kuwa na banda hili.
Watu wasiogope wakakope, mradi tu afanye kile kitu ambacho amekiombea. Asikope akanunue sofa, asikope akavae nguo nzuri, asikope akafanya sherehe ya mtoto, hiyo lazima itamtesa. Lakini akope akazalishe, akishamaliza marejesho akaona hichi hapa ninacho, anapanga tena kwamba mimi napandaje sasa, aongeze miradi yake, aongeze mradi gani? Mimi naona hivyo ndo sawa.
Tunashauri wakina mama na vijana wasiogope, kwa sababu kama wizara, yani tumeona katika sehemu nyingi wanatoa mikopo, ila wizarani kupo kama laini kidogo, kwa sababu hawana zile, yani taratibu zao zipo za kawaida. Ukienda pale wanakuelimisha kwanza, wanataka wajue kwamba mna nini kwenye kikundi chenu, alafu wanataka wajue, je, hiyo hela atakao wapa, je, urejeshaji wake utakuwaje kutokana na kile ambacho mnacho. Kwa hiyo kama sisi tulianza na mtaji mdogo, lakini walipokuja kutembea wakatutia moyo, wakasema basi mnaweza mkaanza na milioni 20, ila mkimaliza tutafanyaje?
Tutawapa kiwango kingine. Kwa hiyo wamama na vijana wasiogope. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa kuweza kutuwezesha kama wakina mama, na tunamshukuru Mama Samia kuweza kuiweka hii wizara iwe karibu na sisi wananchi, tuweze kuingia wizarani pasipokuwa na uoga.
Kwanza usikate tamaa kwenye maisha. Pale ulipo usifikiri ndipo ulipo, ongeza bidii ili uweze kusonga mbele.